Kwa majina naitwa Happy Alois Kasembo, natokea Shinyanga mjini. Tumekuja leo kukabidhiwa baiskeli na mbunge wa Shinyanga mjini Katambi, naibu waziri amekuja kutukabidhi baiskeli hapa leo. Tunafurahi sana kwa sababu hivi vifaa vilikuwa hamna na ameona mahitaji yetu sisi kama kundi letu. Amekuja ametugusa mahala ambapo tulipokuwa tuna upungufu. Kwa kweli tunashukuru, tunafurahi, Mungu ambariki, amjalie. Lakini pia kwa hili kundi ametusaidia. Mungu ambariki sana kwa leo.
Mimi Mohamed Ali, ninakaa Shinyanga, eneo la Ndara mjini. Tunashukuru tumepata vifaa vya uwezeshi vya watu wenye ulemavu, ambapo hivi vifaa vitatusaidia sana. Tunashukuru sana na tumefurahi kupita kiasi, kwa ajili ilikuwa tayari inatuletea usumbufu kuvipata hivi vifaa, na vifaa hivi ina maana tayari tutafika kwenye maeneo husika ambayo tunapohitaji kufika. Kwa hili kwa kweli tunashukuru sana na Mungu ambariki sana na aendelee kuwa na moyo na aendelee kusaidia na wengine tena. Changamoto zingine ambazo kufika kwenye maeneo yangu ya kazi ilikuwa ni shida sana, mpaka nisubiri usafiri daladala nipate usnewa, na wakati mwingine nakosa ile daladala, basi nakwenda kazini panashindikana.
Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema na kutuwezesha kufika hapa tukiwa salama katika hafla hii muhimu kwa ajili ya zoezi la kukabidhi vifaa ambavyo serikali na wadau wamevitoa ili kupunguza baadhi ya changamoto zilizowakabili watu wenye ulemavu. Nitumie fursa hii pia kuwakaribisha wote pamoja na wageni mliotoka nje ya manispaa ya Shinyanga, karibuni sana hapa Shinyanga. Aidha, nashukuru pia watu wenye ulemavu ambao leo watakabidhiwa vifaa saidizi, viongozi wa SHIVYAWATA na vyama vyote vya watu wenye ulemavu, uongozi wa manispaa ya Shinyanga. Lakini pia nawashukuru zaidi kwa kukubali kuweza kuandaa jambo hili, uongozi wa manispaa ya Shinyanga akiwepo mkurugenzi wetu hapa, na kutenga muda kushiriki katika hafla hii muhimu sana. Ndugu washiriki, shukrani za kipekee ziende kwa kampuni ya sigara Tanzania ambao wameendelea kujitoa kwa hali na mali katika kuhudumia watu wenye ulemavu kwa kuendelea kuwezesha vifaa saidizi. Wadau hawa ndio waliowezesha shughuli hii na sisi wote leo hii kuwa katika eneo hili kwa manufaa na ustawi wa watu wenye ulemavu hapa nchini. Nawapongeza sana na naheshimu sana sana, nasema asante sana kwa kazi yenu kubwa hii. Tumewaomba kidogo tu, lakini hawabipiwi, wamepiga moja kwa moja na leo tunaona tuna vifaa. Ndugu washiriki, Tanzania ni nchi yenye demokrasia imara inayojengwa na kufuata misingi thabiti ya kuheshimu na kutambua na kuthamini utu, usawa na haki kwa watu wote bila ubaguzi wa aina yoyote. Na hii imewekwa katika msingi wa katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ibara ya 12 inasema watu wote ni sawa, lakini ibara ya 13 ya katiba inaelezea usawa mbele ya sheria. Kila mtu na kila mwananchi, wakiwemo watu wenye ulemavu, wana haki sawa ya kikatiba na kisheria ya kushiriki kikamilifu katika mambo muhimu yanayomhusu yeye mwenyewe na jamii nzima kwa ujumla, ikiwemo kupata mahitaji ya msingi. Hivyo upo umuhimu wa kutambua uwezo wa mchango wa watu wenye ulemavu mahali popote walipo na kuweka mikakati thabiti ya kuendeleza na kuhakikishia ustawi wa mahitaji yao ya kimsingi ikiwemo ulinzi na usalama wao. Hii ni pamoja na kujumuishwa katika nyanja zote za kijamii, kisiasa na kiuchumi ili kuinua ustawi wa maisha yao na kuwafanya wawe na mchango zaidi katika maendeleo ya jamii zao na taifa kwa ujumla. Ndugu washiriki, huduma kwa watu wenye ulemavu hutolewa kwa ushirikiano na wadau mbalimbali ikiwemo serikali kuu, tawala za mikoa na serikali za mitaa, wadau wa maendeleo, shirika la vyama vya watu wenye ulemavu, vyama vya watu wenye ulemavu, asasi zisizo za serikali, mashirika ya dini, watu binafsi na wengineo. Huduma hizo hutolewa kwa msingi ya ushirikiano kwa vile wadau hao pamoja na serikali wanatambua haki, mahitaji na mchango mkubwa wa watu wenye ulemavu katika maendeleo ya jamii na nchi yetu kwa ujumla. Haki, mahitaji, mchango na umuhimu wao unaonekana katika nyanja za kiuchumi, kisiasa, kijamii, na mambo haya yameelezwa na kuonekana vema katika matakwa ya kikatiba ya nchi yetu Sera, sheria pamoja na miongozo mbalimbali. Ndugu washiriki, serikali yenu chini ya uongozi shupavu na thabiti kabisa na usimamizi wa Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, inawajali sana watu wake wote na inatambua uwepo wa makundi mbalimbali katika jamii, yakiwemo makundi ya watu wenye ulemavu ambalo ni kundi muhimu na ambalo Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa maelekezo yake kwake sisi wasaidizi ametuelekeza lazima tuyaguse makundi haya muhimu, na ni lazima kwa namna yoyote tutafute namna ya kuweza kuwasaidia. Na moja wapo ya kuwasaidia ni pamoja na jitihada binafsi kama hizi ambazo tumezifanya kama mbunge, lakini kwa sehemu kubwa shirika letu hii, kampuni yetu ya sigara ambapo imekuwa ikiendelea kuwasaidia watu hawa ambao wana uhitaji maalum. Ndugu washiriki, serikali katika kuendelea na majukumu haya na kutokana na sababu hiyo ndio maana serikali yenu imekuwa ikiandaa na kusimamia programu mbalimbali za uwezeshaji kama vile kutenga nafasi maalum za ajira, kusisitiza uwekaji wa miundombinu rafiki kwa watu wenye ulemavu katika ofisi na taasisi mbalimbali za kielimu, kutoa vifaa saidizi kama ambavyo mtapatiwa katika siku ya leo. Baskeli za magurudumu matatu 10, fimbo nyeupe 60 na magongo pea 60. Mpigieni makofi Mwenyezi Mungu, TCC na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nakumbuka katika wakati nilivyokuja na wakati wa kampeni mlinipa andiko lenu Mheshimiwa Mwenyekiti, si ndio? Ambazo changamoto ziliwasilishwa pale. Najua kuna changamoto nyingine mtambuka zinaongezeka kesho au kesho kutwa kwa sababu sisi ni binadamu. Lakini hizi tayari ilikuwa ni mojawapo hii ya kwamba watu wana changamoto sana za kupata magongo, fimbo za kutembelea na nini. Leo dawa imepatikana kupitia Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kupitia mbunge wenu, ilani ya Chama cha Mapinduzi na TTC tumepata. Kwa hiyo haba na haba hujaza kibaba. Tunaenda vizuri. Ngeme ngeme kadisha kangu. Sasa leo tunaenda vizuri. Kwa hiyo hilo ni kutekeleza, lakini katika sehemu hiyo ndugu yangu katibu, mheshimiwa katibu hapa amesema wa wazazi, lakini pia katibu wa jumuiya ya Umoja wa Wanawake, wao ndio waliotupa kitabu cha ilani ya Chama cha Mapinduzi, nini tufanye. Sasa na mimi ninatekeleza kipengele kwa kipengele katika ilani ya Chama cha Mapinduzi, ibara ya 95 A mpaka H inaeleza kwamba chama kitaweka mazingira wezeshi na rafiki kwa watu wenye ulemavu. Sasa chama kitafanya, lakini anayefanya ni yule atakayepewa ridhaa na nini na chama. Na leo mazingira wezeshi ni pamoja na kutoa magongo hayo kwa ajili ya kutembelea, lakini pia baiskeli na vifaa vingine vyote rafiki kwa watu wetu, ndugu zetu wapendwa wenye ulemavu. Na ndiyo maana tuko hapa. Kwa tunatekeleza kipengele kwa kipengele ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa ndugu zangu, natambua tuna mambo mengi na mmekaa hapa kwa muda, mmesubiri, na imani hapa mkurugenzi nitafanya fanya tu hapa mambo hapa, ndugu zangu watatoka hapa walau wamepiga maji, lakini jambo la muhimu zaidi ni hiki tunachokipokea kutoka TCC leo. Sio kila kampuni ingeweza kufanya. Jamani, mnafahamu nyewe wenyewe, wengine hapa mna mashine zenu kama Kasembo, eti mama hiyo si ya kwako mwenyewe. Nilikuwa ni jitihada yako. Lakini leo chama kupitia mimi mbunge wenu ninawaleteeni. Tunafahamiana, makamu mwenyekiti mnafahamu majukumu ambayo mmekuwa mkitupa, akina Gerald Mpongo, si ndio? Leo yuko Dodoma, si ndio? Kwenye kazi hiyo ninajua, lakini nawapa na salamu pia za waziri mkuu pamoja na waziri wa nchi Jenista Mhagama na waziri Ummy Nderiananga ambaye anashughulika na masuala ya watu wenye ulemavu. Amesema na yeye atakuja, anasema atanijibu pigo hili. Anawasalimieni sana na atakuja. Lakini leo imempendeza kwa sababu ana majukumu mengine, tugawane tu ili tuweze kufika na kuweza kutekeleza hili ambalo liko mbele yetu. Mimi binafsi nimewiwa sana na kazi kwa kweli wanaoifanya TCC. Tunafahamu kuna kilimo cha tumbaku, ndio wanaendelea na kilimo. Kuna tahadhari za kiafya kwamba ukitaka kutumia lazima ujitafakari. Tunaendelea kufanya hivyo na kwa uzuri kabisa, na hawashawishi wala hawatangazi kazi yao, lakini wanaigusa jamii. TCC wamekuwa marafiki wazuri kwa taifa hili, wamekuwa wadau, wamekuwa wakiwasaidia wajasiriamali, lakini zaidi wamekuwa wakigusa watu wenye ulemavu. Na mimi nikasema hapa lazima hao washuke Shinyanga, Kwa hiyo hii ni awamu ya kwanza ndugu zangu. Kama ni kule Zanzibar huwa wanasema ni bashraf, yani mvua za lashalasha, bado mvua kubwa, si ndio bwana Limo? Haya, mmemsikia eh? Mpigieni makofi. Hii tunaanza tu, tuna test nini? Mwambie jirani tuna test mitambo. Msiposema sasa havitakuja tena. Itabidi viende maeneo mengine kwa sababu sasa simepewa na jukumu jingine la naibu waziri. Maana yake ni wa nchi nzima sasa, sio? Lakini lazima wanasema ngabujati jimba kangu. Ulule kuliko kwa noko wa giko. Ango chene CCM oye. Wazazi wangu oye. Kwa hiyo ndugu zangu, ndio hayo ambayo tumenena. Lakini pia niwaambie, mimi nina imani kubwa sana kwa Shinyanga yetu tutabadilika tu. Kwa kipindi mimi leo sijamaliza ubunge wangu kwa mwaka mmoja, lakini tumekuwa na ushirikiano mzuri sana kutoka katika ofisi ya mkoa, mkuu wa wilaya, lakini pia katika halmashauri yetu mkurugenzi. Mmekuwa mnafanya kazi kubwa sana hata pale ambapo sipo, lakini kwa sababu mnajua tunachopaswa kukifanya, mmekuwa mkitekeleza vizuri sana. Naomba tumpigie makofi mengi sana Jerome, mkurugenzi wetu.